Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya 15 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Bado niko safarini, ndio maana sifanyi tafakari kama nilivyozoea kufanya katika mazingira yangu ya kawaida. Naifanya basi kwa njia hii ambayo itakuwa njia fupi kabisa, ili pia kutokuchosha wewe mtazamaji, wewe msikilizaji, wewe unayenifuata katika tafakari zangu siku za Jumapili. Mungu akubariki sana kwa hilo. Leo basi tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi wa 37. Siku ile mwanasheria mmoja alisimama mjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ni urithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaji? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Alikaribia akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Ndugu zangu katika Kristo, Injili tumeshaisikia mara nyingi sana bila shaka. Lakini kila tunapoisikia tukumbuke kwamba Yesu Kristo anapenda kutukumbusha vizuri. Tumeitwa huku duniani ili kumtumikia Mungu wetu, na tunamtumikia tu Mungu wetu kupitia kwa jirani. Swali kubwa ambalo aliliuliza huyu mwalimu wa sheria na ambalo hata wewe unaweza kuwa unajiuliza leo, jirani yangu ni nani haswa? Kwa sababu nitakapokuwa nimetambua jirani yangu ni yupi, itakuwa rahisi kwangu kumtumikia Mungu ipasavyo. Itakuwa kwangu rahisi pia kujiandalia hayo makao ya milele au kuurithi huo uzima wa milele. Tunatambua kwamba kila mmoja wetu ana hamu ya kuwa na uzima wa milele siku moja, ana hamu ya kuurithi uzima wa milele, ana hamu kuishi milele. Lakini kufanya hivyo haitoshi. Inapaswa kufanya kitu ili basi kuweza kustahili kuiwa katika uzima wa milele au kuurithi huo uzima wa milele. Katika mfano huu wa leo tunakumbushwa, ndugu zangu katika Kristo, kwamba haitoshi tu kuwa mkuhani, haitoshi kuwa mtumishi wa Mungu, haitoshi kuwa karibu na Mungu, haitoshi kuwa mtu wa sala, haitoshi kuwa mtu wa ibada, haitoshi kuwa mtu ambaye kwa kweli una hofu ya Mungu. Inakupasa kutenda, inapasa imani yako iambatane na matendo ya huruma. Kuna mwaka ambao tuliadhimisha Jubilei ya huruma, ambao tulipaswa kujifunza kuhusu matendo ya huruma. Nisirudie, lakini walao tunaalikwa sote katika maisha yetu kuiboresha imani yetu kwa matendo ya huruma. Anamuuliza huyu daktari wa sheria au mtaalamu wa sheria, kati ya hawa unaona yupi alikuwa jirani yake? Kwamba yule kuhani, yule Mlawi au yule Msamaria? Naye anasema ni yule ambaye alimsaidia. Asemi Msamaria kwa sababu tunafahamu Wayahudi na Wasamaria kidogo walikuwa wapatani. Tukumbuke pia Jumapili chache zilizopita tuliona hilo swala.
Hajatamka Msamaria kwamba ni yule Msamaria, akijua kwamba angempa jina. Anasema ni yule aliyemkaribia na kumsaidia, aliyemhurumia. Lakini kutokuwa na jina, ndugu zangu katika Kristo, huyu mtu ambaye alishuka kutoka Yeriko, na pia hapa mwanasheria anapojibu, lakini hajibu kama Msamaria, anasema ni yule aliyemsaidia. Hamna jina, ili wewe na mimi tuweze kuweka hata majina yetu, tuweze kujitambulisha kama huyu ambaye anahitaji huduma, anahitaji huruma ya Mungu, anahitaji huruma yetu, lakini pia kuweza kujitambulisha na yule ambaye anasaidia wenye mahitaji, wale wenye kuhitaji huruma ya Mungu, wale wenye kuhitaji mkono wa Mungu. Kwa hiyo kutokutajwa jina la huyu ambaye alipigwa na kudhalilishwa na kuachwa karibu kufa ni kwa sababu hata sisi katika maisha yetu, katika hatua fulani tunajikuta katika hiyo hali ya muhitaji, na tunategemea huruma ya wale wanaopita karibu yetu ili tuweze kuyarudia maisha yetu, ili kupata uhai wetu, ili tuweze kuishi tena vizuri, tukiweza kuendelea kutumikia. Bila msaada wa wanaotuzunguka hatuwezi. Tunakuwa kama yule ambaye amelala pale chini hajiwezi. Kwa hiyo wewe na mimi kuna nyakati fulani fulani tumekuwa kama huyu mhitaji, nusu kufani, na tumekosa msaada, labda wale watu ambao tunawategemea watusaidie ndio wametutelekeza. Anakuja kupita mtu wa labda wa mbali kabisa ambaye hahusiani kabisa na sisi, hana undugu na sisi, hana ukoo na sisi, anatusaidia. Ni wangapi katika maisha haya wamesaidiwa na watu ambao sio ndugu zao, sio marafiki zao, watu hata wasiowajua? Wasamaria wema hao, wao waliotusaidia bila kutujua, bila undugu, bila ukaribu wa aina yoyote, hao ni Wasamaria wema. Wao ambao walitusaidia bila kufikiria kwamba watasemwaje na jamii au watasemwaje na watu, watasengenywa au vipi. Hao ni Wasamaria wema. Lakini wewe pia kama mimi tunaalikwa pia kuwa Wasamaria wema, kuwapa huduma, kuwasaidia wale wanaohitaji huduma yetu bila kujali hali walionayo, bila kujali kama tunawafahamu watu wafahamu, bila kujali vyeo vyetu kwamba eti mimi ni padre au mimi ni askofu au mimi ni daktari au mimi ni mwalimu au mimi siwezi kufanya yoyote, bila kujali cheo chake, anaalikwa kutoa majibu kwa muhitaji, anaalikwa kumsaidia muhitaji, anaalikwa kuwa mkono wa Mungu kwa wale wanaohitaji, ili huruma yake iweze kuwafikia wote. Katika kuishi amri kuu za Mungu, Yesu alisummarize amri kuu zote. Alisema ni amri mbili tu, mpende Mungu na mpende jirani yako. Lakini sio kama unavyojipenda wewe. Katika Torati imeandikwa kama unavyojipenda wewe au kama nafsi yako. Lakini Yesu Kristo akitimiza kazi yake aliwaambia mitume wake, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi, akijiweka yeye kama mfano. Hivyo katika kupenda kwetu, katika kujitahidi kwetu kwa Wasamaria, na tu kama Yesu, tutumfuate mfano wa Yesu Kristo, hata kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wanaohitaji. Huyu Msamaria anapomkabidhi huyu muhitaji, huyu aliyepigwa, huyu mgonjwa ambaye ana maumivu, sehemu ya kutunzia wageni, anasema kwamba chochote utakachotumia cha ziada nitakulipa. Manake huyu hayuko tayari kujitoa mpaka mwisho, hata mpaka senti ya mwisho. Usijali wewe ukoa maisha ya huyu mtu, na chochote utakachotumia cha ziada mimi nitakulipa. Wapo watu kama hao katika dunia hii, wapo watu kama hao katika nchi yetu, wapo watu kama hao katika jamii zinazotuzunguka na kadhalika. Kwa hiyo tujitahidi kuiga mfano huo, tujitahidi kusaidia hata kama inabidi kutumia hata senti yetu ya mwisho. Tujitahidi kusaidia wale wanaohitaji hata kama inabidi kuyatoa maisha yetu kama alivyofanya Yesu Kristo, Msamaria by excellence. Ndugu zangu katika Kristo, Usamaria sio haimaanishi kuwa kama watu wa ile nchi ya Samaria. Usamaria unaendana kabisa na matendo. Matendo yetu yanabidi yawe ya Kisamaria, nikimaanisha kwamba yawe ni matendo ya huruma, matendo ya kumjali mtu, matendo kutokuwa mtu asiyejali, kutokuwa indifferent, kuwa ni mtu ambaye anajali, mtu ambaye anaangalia pembeni kuona nani anahitaji msaada wangu, nani anahitaji nimpe tafu, nani anahitaji labda nimwelekeze njia na kadhalika. Katika maisha yetu hatuwezi kukwepa haya mambo, kwani ni kwa njia hiyo tu pia tunamtangaza Kristo aliye hai. Ni kwa njia hiyo pia tunatangaza ufalme wa Mungu ambao tayari upo kati yetu. Anza leo, hujachelewa bado.
Jaribu kuwa Msamaria mwema, kuwa jirani wa yule anayehitaji, kuwa jirani wa wote wanaohitaji. Swali, jirani yako ni nani? Atakuwa ni ndugu yako, atakuwa rafiki yako, mtu wako wa karibu, lakini pia anaweza kawa adui yako, anaweza kawa ni mtu ambaye unafanya naye kazi, anaweza kuwa pia ni watu unakutana nao barabarani, anaweza kuwa ni watu unakutana nao hata katika safari zako, watu ambao huwajui. Hao wote ni majirani zako. Kama nilivyosema, huyu aliyepigwa hana jina kwa sababu ni watu wote wanaweza kuwa majirani yako, jirani zako. Watu wote wanaweza kuwa jirani zako. Jitahidi katika maisha yako usiwapuuze majirani zako, kwani hao ndio wameshikilia ufunguo wa kuendea uzima wa milele. Utakapowahudumia, utakapowapenda, utakapowahurumia, lakini utakapo pia wapa nguvu ambayo wewe mwenyewe unaipata kutoka kwenye masakramenti, kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na katika maisha yako ya kila siku, labda kwa neema ambazo Mungu amekujalia. Ndugu zangu katika Kristo, niwatakie Jumapili njema. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Tutaendelea kuonana tena katika Jumapili itakayofuata. Jumapili njema sana na baraka za Mungu ziwashukie. Tumsifu Yesu Kristo.